Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amesema kuna haja ya kufanyia marekebisho sheria kuhusu serikali za kaunti ili kuhakikisha kuna uhuru wa bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti kusimamia fedha kuambatana na sheria. Akizungumza huko Mombasa wakati wa kumalizika kwa warsha ya utumishi wa umma, Muturi amesema kwamba ni uhuru wa kusimamia fedha utaruhusu vitengo mbalimbali vya serikali za kaunti kuendesha shughuli zao bila kushurutishwa au kuingiliwa.
Muturi amesema kupewa uwezo kwa bodi za kuwaajiri wafanyikazi wa kaunti kutasaidia kuimarisha usimamizi wa fedha na utendaji kazi bora na kupelekea maendeleo ya kitaifa kupewa kipaumbele.
Boards are actually very professional bodies. So they may have issues that they want to articulate and ensure they are able, they implement. But to the extent that those may be at variance with what the governors themselves may want to do, that creates a lot of confusion.
Spika huyo wa bunge la kitaifa amesema bodi hizo ambazo zimejumuishwa kwenye katiba ya mwaka 2010 ambayo ilianzisha magatuzi pamoja na sheria nambari 235 ya katiba ambayo inaruhusu kuajiriwa kwa wafanyikazi wa serikali za kaunti.
It is important to be priority-based and customer-focused. The success of all policies and programs depends critically on hiring and retaining persons with the right kind of skills in a timely fashion and with credible retention plans.
Katika masuala ya kisiasa, Muturi amesema yeye hajashurutishwa na mtu yoyote kutoka eneo la Mlima Kenya kuwania kiti cha urais.
A day in politics is a long time. Eh? All you need to do is activate your networks. And I have networks across this country. Just watch the space. And my call is that let everybody be given a chance to tell Kenyans what it is that they believe that they want to offer.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Catherine Omwero amesema hali duni za kikazi ni mojawapo ya changamoto zinazokabili serikali za kaunti, akisema kuna haja ya changamoto hizo kutatuliwa.
Key principles of devolution is to take services closest to the mwananchi. And this can only be done through a strong skilled workforce, which also requires to be motivated and to remain in the counties.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.